I'm saying they can pass the light, you know what I'm saying?
Sikia. Fun.
Lazima ipite kidogo kwanza, hata limetoka kuwaka.
Hey, what's good? What's good, my people, my beautiful people?
What's going, my people? Yeah, man.
Welcome back to another beautiful episode of the Pedi wa Art Podcast.
Yeah, man. I go by the name Bryson.
Manadre, Manadre, Pandisi.
Yeah, man. AKA Bryce.
Mapedi wako kama kawa.
Yeah, man.
You know what's up, you know what's happening.
Kusafisha kusafisha pamba.
Pamba, wamulike pamba kwanza.
Eh, pamba ni safi. Pamba ni ya sons.
Alo, alo.
Big guys.
Mulikeni pamba, mulikeni pamba.
Watch out for this. Watch out for this.
Hmm?
Net fish on my pants, on my khaki shirts, on my khaki shirts, on my denim shirts sasa.
On the shorts leo tuko kwenye mashortiso.
Yeah, man.
Eh, man.
Unasemaje bro?
Niko fresh bro, wewe?
Unakuaje? Miko poa.
Ah, ni nigote ana.
Kubangazia pale na pale. Nimekata man. Huyu bro anapoteanga sana.
Tuko busy kwa street.
Tuko busy yo.
Tuko busy kwa street. Tuko busy kwa street.
Eh, tuko ka busy ka dubis.
Ah, kasi do biz, kasi do biz, si do biz.
Si si dubi. Ah!
Ah, big shout out to Abbas, the OG, Goat manze.
Ulikuwa founder hizo matime zake. Yeah man.
Hey, man, bro.
Yeah man.
Hey, let's say shit has been going down, manze.
Eh, wazee vitu zile zimekuwa happen.
Hey, let's say shit has been going down, manze.
Na tumewahata pia jamaa.
Wiki imekuwa crazy, manze.
Ma text pale hivyo maghost.
Hey, trust me, ay, pale Twitter
Maghost texters. Pale Twitter. Pale hide my identification.
wanadai kujua, wanadai kujua.
Hide my identification.
Eh,
Ati hide ID.
hide idea wanakutumia hapo ma exclusive.
Yeah man. Eh?
So bro, tuko fresh, tuko fresh.
Yeah. Niko fresh.
To jump into the first segment.
Yeah man.
Eh, kwanza lazima nikujulie hali bro.
Leo king imekuwa up and down.
How has your week been? Mm,
Sasa niko na hangover.
mm. Watu wa sherehe.
Ni fresh lakini ni hangover mbaya. Hangover the week.
Hangover ishakupiga.
Hangover the week.
Eh bro, mi vitu mob zimehappen hii week.
Yeah man. Yeah.
Kwanza nashukuru kwanza to the Most High.
Yeah man. Yeah man.
As always manze tuko high.
Yeah.
Eh manze, lots of shit has been going down. Internet ina go crazy.
Ina go crazy.
Eh, kwanza nasema blow kwanza niliona ni tulikuwa tumeroast Bradley nini juzi juzi, lakini nilisikia alienda kucheki madhake.
Wasina blow. Eh, juzi juzi hapo hivyo. Na ni msia mtaani, by the way msia mtaa.
Eh, walai mlunje eh, ni msee wa Vihiga.
Eh, ni msia biga, biga. Yeah man. Mondo mondo.
Ah, acha ufala.
Yeah man. Really mdo.
Big shout out, big shout out manze.
Eh, amebless badake hapo hivyo biga.
Ah, alifanya poa, alimake the right move manze.
Mm, Okoro lazima wabig.
Unajua wakoro manze, tunafaa tu appreciate hao wakoro wanawake sense.
Eh, hadi mi juzi imekuwa nikisign contract zingine. Ilikuwa chikitu ma next of kin makoro zetu. Kila msee.
Inabi bro, utaeka nani mwingine?
Ai. Mabuda pale hivyo mtaani.
Ah. Anaenda kupurura ganji umemwachia na tutoi tutoi twa 20 years.
Na ndio wanawake. Kwani usema babako ni baba za moto ama nini?
Ah, hapana. Lakini unajua bro, hata wewe ikiwa wewe seme umegonga chwani, hauna mwanamke, hauna bibi nini, utaendea 50-year-old women the same as you age bracket ukiwa chwani, eh, would you go for 50-year-old women ama would you go for younger women?
Yeah man. Mm. Mm. Nikiwa how old? Nikiwa how old? Chwani. Eh. Sasa nikuulize kwani ndio asali kati ya asali na pilipili.
Ah, by the way, disclaimer, but iza disclaimer, younger women, nikisema younger women namaanisha 18 and above.
Eh, sasa niulize kati ya pilipili na asali naona zeka utaenda gani?
Unajua siku hizi world ni crazy.
Utaenda kwa shona life imegonga yote yote.
Saa mhenga break it down for us bana, hatukuelewi.
Sirende ya asali. Mimi nasema rende ya asali. Nikienda asali inamaanisha
Asali utaendea your fellow 50 year olds.
vunja mifupa kama bado nyama ipo.
Sikiza
Vunja mifupa kama bado nyama. Ati vunja mifupa.
ati nyama unasema nini?
Nasema vunja mifupa kama bado nyama.
Kama bado meno ipo.
Bado meno iko. Aya.
Sasa ndo nakuuliza kama meno imeanguka utaendea
Imeanguka. Vitu yangu. Sasa nikuuliza kati ya asali unazeeka.
ama utaendea
Kati ya asali na pilipili utachagua gani?
asali?
Haya. Ushakafunga. Ushasema.
Mimi pekee sielewi huyu mhenga ama ni aje, lakini kama unatuelewa.
Aya. Kula vitu yangi. Kula vitu yangi. Ama dem, si ama dem kucheza mtaani. Anacheza mtaani wa. But kuna boys wengi kucheza mtaani uelewa. Hawajui kuna masponyo wanasponya bibeti zao.
Eh, bedhe.
Unapata tu senya asubuhi.
Lakini mi siwezi judge bro, na feel ni kama ningekuwa in the same position ya hawa masponyo pia ningeendea
Ah. Mm. Ah.
Vitu young Mi demu yangu asema tena anachukia.
Vitu ripe, vitu ndo zime ripe bana. Sitaki vitu fresh off the kitchen bro.
Ati mi demu yangu asemaje anachukia ati anachukiaje ati anachukia mademu. Anachukia mademu ati maboy wanakula mama.
Wa mama. Ai.
Nikamwambia aje?
Oh, usicheze, shit. Sasa huyo ananipigia sahi lakini tuko kwa show, tuko kwa show.
Eh,
Big shout out to my homie hapo. Tuko kwa show lakini bro saa vitu mob zimekuwa zikigo down, sorry.
yeah man. Eh,
This week nimecheki our MP pale, MP wa Mumias East amekuwa akichoma ama amekuwa akimake headlines.
MP mgani Salasya? Ngoje, hebu shout out to MP wa ule jamaa fulani. Huda hawezi ama ni aje? Kibe lakini pale tumekosea na MP manze Huda ampasha pia anajifanya kupasha Kibe. Ona filaje sehemu.
Lakini nani alimchapia? Kibesi alikuwa amemchapia, lakini pia Salasya. Mi nilifikiria hiyo ni clout, kumbe alikuwa serious.
Eh, alikuwa feelings alikuwa bibisha ya Kibe ilikuwa hot.
Ameget into his feelings. Nikaa hata si show ya Kibe juu na feel nika alijam hizo feelings alizitoa kuanzia kwa rejection ya Huda.
Kube kube. Oh, rejection ya Huda.
Sasa ndo aka iproject kwa Kibe.
Lakini feel Huda na try ana make it ana try it hard to make it. You get it.
Ana try hard ku make it ku stay relevant, si ndio?
Ni kienyeji tu, kienyeji katia na kuna pesa singe box.
Ah, lakini Huda mali baba.
Sasa hiyo time kidogo kidogo tunamwona kwa hadithi ya Urban Town. Kuna nasema tu Urban Town na pesa.
Kwa oh, by the tulimcheki kwa lakini big shout out, big shout out manze, maboys wa Bantu wana make move.
After that scandal yote, wana make moves. Hadi umeshika umeka Huda kwa Celeste ameshindwa.
Wana make moves. Video vixen manze,
Yeye ni Jay-Z lakini ameshindwa kukaa.
The last time tuliona nani yo Sala
Ameshindwa kukaa Huda box lakini Gody Tennor asapa.
Gody Tennor ametoa Sala. Tutaandika episode title Gody Tennor versus Sala.
Yeah, Salasya. Anamprove tu lifeless.
Shit.
Hawezi.
But then mechiki Abanton by then na make waves.
Bado lakini sasa hii ina feel ina drop. Hata Urban Town mnafaa tu try hizo majina zingine.
Una feel na drop na mimi ndo na feel ni kama ndo ina push to the next level.
Ai, sasa hii feel Urban Town vile niweka vile ilikuwa niweka asubuhi. Ilikuwa na feel hivi Urban Town asubuhi na feel niko somewhere.
Una feel uko there. Nika
Si mmelisha kidogo. Tradition of the map. Sasa hii budget kitu ya take over sasa hizi kitu kitu ya take over sasa hizi ni hiyo fulani umesikia ile fulani ya rich kids wale wa Kilimani.
Lakini bro Abanton ina make waves.
Unajua sasa Kilimani za Bensoul wakina Sauti Sol unaelewa?
Ah. Bien, Nviiri, Savara.
Vitu vile vile tunasikia unasikia uko in love, uko in love ni vile ya kupiga hapo una feel kwa heartbroken.
Unasikia fit, unasikia
Sina kupiga siku kwa heartbroken kwa siku za ngaje. Kama niko sawa, iko sawa.
niko sawa.
Niko
Bichara, but hiyo ngoma ilikuwa na relate na hiyo city we.
mimi nilikuwa broken bana
Heartbreak ilikuwa imekupiga hadi ulikuwa unasikiza Nviiri XBN.
Nviiri. Nakwambia hizo mangoma za hii shape fashion, hizo ngoma ndo za Kenya bro.
Manze, but hizo ngoma ni timeless.
Wakina ule Blick Bill ule Kenya unamjua sisi tunamsikiza.
Blinky big shout out, big shout out, big shout out to Blinky Bill,
Big shout out to Blick Bill ule alikuwa msee unajua kuna team fulani ya Kenya kama sijui kama hujajua.
mad producer heavy. Pia Chris Kaiga, by the way, tunafaa tuongelee hiyo hizo ma
Chris Kaiga, big shout out to Chris Kaiga manze. Chris Kaiga anataka ile timu ya Kenya.
kameshika sigino.
Kameshika signal. Kwanza hiyo umesikia ngoma vile.
Kameshika.
Nilikuwa Thika Road.
Ah, ilikuwa mbaya.
Sasa angepelekwa kwani ulinyimwa through way to hiyo nini expressway.
Kiaje bro?
Juu hiyo ngoma ameshikia Thika Road. Umenotice?
Imeshika speaker room.
Ameshutia Thika Road bro.
Kwa ile channel yetu fulani pale.
Hiyo tena flash.
Ah, wasiwapangani ngara pale.
Wasi wapangaji bana.
Aliyerepresent alafu pia niliona alichapa behind the scenes KFC iko pale.
Bana hiyo KFC fulani
Wase wana make moves, wasanii wa Kenya wana make moves, lakini hizo ndo timeless music tunasema.
wana make moves.
Another example of timeless music una feel ni gani?
Timeless music wapi ka Kenya ama nje ya Afrika?
Kenya, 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 Kenya.
Kenya hapo hivi.
Octo.
Nyashinski Nyashinski apiga vitu zingine crazy crazy.
Hey, Nyash pia anapiga timeless music. The goat himself manze.
The goat himself manzi Kwanza lakini mimi na feeling Nyasi husikiza kwa hujisikia kwa nini zake.
Ah, we, hiyo debate yako na Nyasha hatutaki kuingilia sahii. Acha tuende mwingine. Octo pia anapiga timeless music.
Pia Octo pia apiga timeless music. Unajua vile ameingilia hiyo story fulani za culture fulani ya Kenya ile zilizopendwa zilizopendwa, umeget?
Anapiga Q African vibe. Nakumbuka Karatasi.
Karatasi, hiyo karatasi, karatasi ile ngoma fulani ya Octo, nakumbuka karatasi, karatasi.
Ukumbuka Karatasi ya Octo. Karatasi. Ah, ilikuwa pia hiyo vibe.
Mi sina kumbuka ile ngoma ilimazanga ile huyo dem fulani alikuwa tongaje, Miela Miela udem.
So Miela Miela, Suzana.
Suzana akamaliza.
Na pia Suzana amepiga another big banger hit track manze.
Vibaya sana.
Featuring nani?
Nani huyo?
Wakadinali, umesahau Maproso.
Ah, hiyo ngoma ilikuwa baddest my preso. Mombasa. Kwani
Ah, Maproso pia ilikuwa another big tune, big tune manze.
hebu atuambie Mombasa, bidi Mombasa, Mombasa. Wadu Mombasa mi.
Bro alikuwa anasema
Like alikuwa bibi, hebu niseme unajua
sasa alikuwa anasema ati nani? Ati Domani alikuwa ameimba hiyo line. Kuna time Domani hakuwa na meno za mbele.
Domani, bidi tunasikia rumors Domani na meno. Ni ukweli ma hebu tuambie tu kwa hiyo timeline tuambie.
Lakini si amepiga
Masling.
masilva machenge chengere.
Sasa unajua Domani kuna sasa inakaa alikuwa amesahau kuvaa zile mali zake hizo meno zake za mbele.
Hizo vitu hazitoleagi bro. Pia una Domani atakufuta, atakufuta, atakufuta.
Mombasa. Wa pole, aki pole, pole Domani.
Ah, lakini mwanaume never apologize.
Mkardinali. Yeah. Rubo never say sorry.
Ah, and rude boy never say sorry, master.
Find me in the streets of Nairobi.
Ah, kwa malo manze.
Yeah, man, Komalo inakuwaje lakini bro?
Niko fiti bro.
Niambie segment ingine ni
Segment sasa nataka tu dive into, lakini hujamulika pamba yako. Mi ndo nimemulika tu pamba yangu peke yangu.
Sabangu ni safi. Cheki chains, accessories, accessories.
Simama, simama, waonyeshe, waonyeshe.
Mi mikono zangu, mikono ni hey, director, mikono zangu imetengeneza hizi bracelet.
Focus bro. Focus bro. Focus bro. Waonyeshe, waonyeshe auto contour. Waonyeshe, waonyeshe vazi baba. Watajuaje? Watajuaje mali ni high end, pamba ni high end. Brother safi.
Pamba ni safi. Niambie pamba ni safi. We DM, but we DM for good things.
Kani biz by the kani ni fan, comment tu kwa comment section na like na subscribe.
Kani biz. Kani fun. Mbao mbao. Mbao mbao. Mbao mbao.
20,000.
20,000. Fika bei.
Buda buda. So bedhe
Lakini unaweza DM pia unanibogesha fiti. Ni kuachia pesa ngapi?
anakuchapia words of encouragement.
Hatuwezi kosa na bei. Kwani hustler, hatuwezi kosa na bei. Na kuachia na bei smart.
Bro.
Jamani, na pamba ni sans.
Wiki imekuwa on fire. Imekuwa on fire.
Imekuwa on fire. Imekuwa on fire.
Nani nimecheki album by the nani pia alidrop album.
Nani yo?
Wasi wengi wamedrop album this year by the way.
Yeah man.
Masterpiece amedrop album bro.
Masterpiece.
Unakwanga umetambua Masterpiece?
Na kwa Masterpiece tangu ingia Kardinali. So jamani maana uso
Kwangu umemtambua tangu zile maenzi za gospel.
chini ya mwa. Chini ya mwa. Lakini Masterpiece siku hizi nakula jaba.
Chini ya mwamba.
Alipo Japanese.
Ah! Tangu aanze kuhang out na kina Wakadinali akina Skazo.
Wakadinali.
Anashikisha sana.
Maana yatongaje?
Hadi kwa ngoma unasikia nikaa kona jaba anaimba nikaa kona jaba kwa mdomo.
Unasikia kuna hiyo base fulani hiyo hadi ngoma fulani ile ya one leg both leg.
One leg, ah, hiyo doba ni kali. Ah, one leg, both leg, make a big ball, make a big girl, one drop, sijui bang baby.
Hebu sikiza doba kwanza kwa hujasikiza doba. Man ai. Lakini ilikuwa baddest.
Ah, hatari hatari hatari.
Hadi nimechiki amedrop album fulani hapo hivyo crazy.
Manzi Escobar inaitwa Escobar.
Escobar, ito Escobar. Haya, Escobar pia hatari, lakini ana choose the right direction.
Escobar.
Lakini siku hizi umeona
Unafeel kana choose the right direction.
juu gospel siku hizi
Ufeel anafaa kurudia Mungu.
unajua mimi unajua religious if you be religious una divide the people.
Bro, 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 tutoke huko, tutoke huko, najua unataka kuongea mafia hapa hivi.
Yeah man. Usi divide the people. Mi napenda Muslim, napenda Christian, napenda kila msee.
Eh, Hindus, Buddhists, atheists, manze, we love you all.
Napenda hata pagan. Kwanza pagan tukipatana pale mapagan wote wanafungua lock, wanataka kwenda kanisani.
Oh, kanisa ni pale Baesa, bro.
Baesa watu wangu wanafungua
Kutoa lock, anatoa lock na chapio tena anavunja na mlango yote.
nimekuwa machezo mambo bana.
Ah, kama jipe mwenyewe bro.
Wanajipe mwenyewe.
Wewe ndio umesema vunja mfupa.
Sasa lakini nikwambiaje, be righteous. Hata ukilewa hizo ukilewa ukifanya nini, wewe kuwa righteous.
Remember your master and your creator.
Remember to your most high Jah is the only creator.
Give thanks always, every day.
Each day every day manze, si ndio?
Every day, every youth, si ndio?
Eh, lakini album ya Masterpiece ni deadly.
Yeah, man.
Ngoma gani imekunice?
Ngoma nice. I mean ile ya Lil Maina.
Inaitwa Bestie.
Bestie.
So, ni ya Lil Maina.
Mi Lil Maina na manga hadi najua ule best ya Masterpiece atongaje.
Unajua tu Lil Maina. Kwani Lil Maina ametop. Nani ya?
Sijui Oldo huyo fulani huyo mwisho huyo wa mwisho huyo sijui.
Mwisho.
Nimesahau jina lakini kuna venye after arrest alimba hiyo anapenda kuchill na Masterpiece sana.
Eh. Ana doing nini, anakuwa msanii ama? Oh, anakuwa best yake.
Anapenda kuchill na Masterpiece.
Oh, kwa hiyo ngoma yake na Lil Maina na nini?
Walikuwa ni gospel kitabu pamoja.
Walai.
Kwani mlikosa na pasta yenu?
Wase wa kanisa, mnafukuza watu kwa kanisa.
Nakuza bada.
Mapasta bana. Vijana sahii, vijana kasi, mnafanya tu hatutambui religion, hatutambui kanisa.
Tambui religion.
Kanisa it's not the same place it used to be manze.
Sitambui division mimi. Naweza chana naweza kanaria pale hivyo pangane chana ya jarba.
Mm. Eh, wara.
Wara.
Bra, mi sasa Dubai ni nice. Kwa hiyo album ya Masterpiece inaitwa aje?
Yeah man.
Guza Umbwa.
Guzo umbo.
Guza Umbwa ujue mwenyewe bro.
Ilikuwa dobanadi.
Ilikuwa ya Masterpiece na nani? Domani, mana Domani, mana Munga.
Tumani. Ilikuwa bana Munga.
Unakumbuka zile ma Mungu series?
Mungu 3 manze umse alitumotivate mbaya sana.
Ah, Mungu series tulikuanga big shout out to Munga.
Umse alifika mbali bro. But then tumesikiza huyu jamaa tangu zamani. Huyu jamaa watoka asa watoka mbali by the way.
Wakadinali bedhe tulianza kuwasikiza kitambo, kuwasikiza kitambo.
Before hata Munga alikuwa kitambo alikuwa mdead.
Bro, lakini bado ni deadly. Una feel kama ameacha kwa mdeadly.
Ni vile Usikize hook zake vile deadly.
Eh, ni deadly bro.
Vibaya sana bro.
Munga, mi na feel kama Munga anajua kucheza na crowd, na crowd na kenye crowd inadai.
Ah. Lazima na crowd wadai.
Alafu na feel, niambieni kwa comment section kama mi ndo na feel Munga ni ka ODB.
Ah. ODB.
ODB ule wa Wu-Tang Clan.
Utaki ule ODB bastard.
Eh, Old Dirty Bastard. Akona hizo characters, akona hizo vako.
That bastard ana kazi za kaka yani.
Eh, sa kuna vile
Na bado ni noma tu yani. Anajua kunini kusing nasi ya Kenya yani.
big shout out manze. Eh, bana, anajua kubamba crowd.
Hadi amejua oja by the oja Munga atafanya kutuza sikizwe.
Octopizzo. Mbona kwani umetoa collab?
Juu ya huyo Owino sijui nani.
Suzanna Owiyo.
Owino unachikia mse unachikia cha kwambiaje?
Ah, eh, ah.
Unachikia hiyo vibe ndio mtu anataka kuleta wasee yani ajue.
Eh,
Umeget. Hiyo sasa hiyo jina itakuwa big deal.
itakuwa big deal, sorry.
Watasikiza hiyo watasikiza hiyo vibe ya kuto kuliko.
Acha nikuchapie vibe ingine ka hiyo.
Ah.
Drill Digest wamedrop doba fulani, big tune, big tune.
Big
Skizo, skizo, mana skilo, iza iza, mana skilo na mana skazo.
bwana skilo. Bwana skilo. Bwana skalo.
Ah, hiyo doba ni mbaya.
Bado sio doba baya sana.
Ya kijaka ameroga mabaa za kijaka.
Lakini all in all manze sema madoba za Kenya zote manze deadly.
Ah, deadly, deadly.
Yo, kama usikize madoba za Kenya manze, uko wapi?
Wasanii wa Kenya sasa hivi tutafute tu address.
Na make sure every hata kwambie tu make sure every Wednesday, Thursday, Friday manze weka kwa channel yetu manze, kwa channel yetu manze, itakuwa radio.
Hiyo ndio kitu imebaki. Una tune in manzi, una tune in. Sans pale, you know what's up, you know what's happening.
Unasikiza doba zetu za Kenya.
Yeah.
Yeah man.
Tutakuwa tuna drop ya ma exclusives za ma underground artists.
Max Bada Great
Yani ma fresh hits tu, madoba kalikali za Wakenya, you know what's happening.
ni noma. Yeah man.
So this year wase kadhaa wamedrop projects wasanii. Kuna Octo, Nyash pia amedrop project, eh.
Wasanii wajituma sana. Sasa nikwambia hiyo story ya Nyash.
Nani mwingine amedrop project?
Nyash na feel ako on the top of the game bro.
Nyash ako on the top bro. Hiyo debate sitaki kuingia nayo.
Yo,
Ako on the top bro.
unasema umecheki hii ya Willy Paul ameambiwa arudi TikTok.
Pause. No, no, nini? No Diddy.
A consult na wasanii wa TikTok. Waambie wenyeji wa TikTok.
Oh, but then nimesikia Willy Paul anani acha nichikie story. Nimesikia Willy Paul anadai vurugu na he wants beef na kina Bensoul.
Ndio vurugu na wasanii wakubwa. Unasema Big 3 nani?
Big three.
Man.
Big three ni Nyash. But then shit, hebu ni reflect sahi. Big three ni Nyash.
Nyash.
Mic yangu iko on.
Unasema Otile Brown ako wapi?
Ah, bado. Otile ako top 10, top 10.
Unasema Bensoul ako wapi?
Big three ni Nyash.
Yeah.
But this day take time to reflect big three. Nyash, Savara, BN.
Yeah man. Big 3. Kwani huwezi tukwambia?
Nyash, Savara, BN.
Kwani Savara bado ako Big 10 lakini afiki sikize hii big 3 yangu bro.
Savara hatari.
Haya, Khaligraph Jones mpaka akipost ngoma mpaka hii Ivuke maboda, unaelewa?
Big shout out to the OG manze.
Yeah, the OG must be respected.
Khaligraph. Hatari, hatari, hatari.
Abien na Nyashinski. Watu watatu, bro.
Kati ya Bien na Savara.
Katembea Savara.
Mimi team Savara.
Kanaleta uta. Oje bro, brongo Jona Savara.
Savara, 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 Savara. Savara ni hatari, bro.
Brongo Jona Savara.
Umesikia project ya Savara? By the way, Savara alidropia project this year.
Eh, eh, eh.
Inaitwa No, this year man, last year.
But then
Ni correct ka hapo kwa inaitwa No Overthinking.
unajua kama unapenda kama unapenda good music, by the way, kama unapenda good music manze, Savara anapiga good music, bro.
Savara pia anachapa good music. Very good music manze.
Si overhyped music.
Kenyan timeless music manze.
Yani kuna music unaweza kusikiza unaweza sikiza
Music yake ina grow ina grow with time. It will grow on you with time.
unaweza sikiza Savara design unamsikiza baadaye. Hata kama make sense saizi, ata make sense baadaye.
Zile ma music zina grow on you.
Eh, music na grow. Yeah, man.
Sauti Sol pia walikuwanga the same type of nini thing, oh, music that grows on you. Si ati ngoma ina hit the first day. Hizo mangoma zina hitting the first day, by the way una noticingi with time tunaisahau.
Alafu ilikuwa tunabonga hiyo story eh. By the way tunasahau, nilikuwa nakwambia tunasahau Arbantone, Arbantone tunasahau.
Tunasahau wasee manze.
Tumesikiza
Una feel kaa Bantoni ina dedi?
mi leo ina dead.
Mimi na feel kaa idedi. Mimi na feel kaa inaenda international.
Acha kwambia. Oje itaenda hapo international, isha hit international. Sa mi tunaboeka na senda nini Arbantone. Wasema lalisha wachapi vinafaa.
Wamelalisha aje na vile wanapiga mashughuli.
Eh. Unapiga shughuli lakini siku hizi wa feel eh.
Ai,
Sasa hivi playlist yangu imejaa toga.
bro, hawafeel juu hawafuatili.
Aha.
Ni wa deadly.
Ni daily.
Kwanza big shout out to nini YBW Smith by the na kina Sean MMG wana drop mabanga.
Yeah, man. Wana drop mabanga eh.
Alafu big shout out to ile record label ya Lil Maina inaitwaje, Watoto wa Korofi.
Eh, gani hiyo? Watoko.
Wanapiga madoba.
Si bado bi yako hapo hivyo.
Kuna doba fulani YB kwa hivyo.
Eh, eh, eh,
Kuna doba fulani inaitwaje?
eh.
Ya uso ni Sosa the Prodigy.
Sasa the Prodigy. Eh, sana piga vitu.
Inaitwa Mpwa Mkorofi. Hiyo doba tamu. Ni tamu, umesikia?
Nimesikiza hiyo Mpo Mkorofi, nimesikiza eh.
Mpwa Mkorofi. Ah, noma bro.
Bede tusikize mambo ya Kenya. Hiyo ndo kitu tuko hapa hivi tuna push ngoma ya Kenya.
Wase wana push, wana push.
Hata kudunga kwa Kenya manzi. Wewe celeb na udunga mbwaki ni wewe tunakukuta pale mtaani, bro.
Manze. Vuta waya, vuta waya master, vuta waya master.
Wavuta waya, piga sans. Eh, piga sans nikuvalishe.
Tubagain, tuambie budget yako ni ipi ukaeka msanii ama aje?
Eh, but msanii wa kwanza mi but msanii wa kwanza ata pull up na mjenga kila na mbao mbao.
Walai
20 bob, 20 bob, 20 bob. Kichwa yote.
20 20 20 20,000 ama 60,000.
Eh, 60 bob. 60 bob. 60 bob. Niko serious, si 20,000 sasa hii this time. 60 bob.
Unataka kuuza na mbao mbao?
Nataka kudress tu msanii mmoja na lebo tu ya sans, unaelewa?
Si useme tu free basi.
60 bob. Mimi nijenge 60 bob fare. Mi fare nasumbuanga, bro.
Tena kusumbuaje buda?
Hadi kama wacha nikwambie, patia msanii wako
Wasanii mnateseka hadi una fare.
hauna fare mbao walai.
Acha ufala, acha ufala.
Walai una fare mbao.
Wasanii wengi wamedrop ma projects manze. Pia Bensoul alidrop.
Eh,
Bensoul amedrop The After Party. Hiyo ni kaa deluxe ya album yake ile album yake ilikuwa inaitwaje?
The party. Eh, yeah, man.
Hii album alidrop last year, Lion of Suda.
Eh, Lion of Suda.
Ai, timeless music hapo hivyo pia.
But they unachiki umeona, but they in timeless music bidii unapata hizi ma music kuna venye ukienjoy tu unaweza enjoy ka Bensoul, unaweza jua unajua Bensoul kama una feel umependa huyu dem, hata mistari zingine unaweza kupata hapo bado pia unaweza tumia hapo bado eh.
For the longest Unaweza tumia mistari, ushaitumia malines za wasanii kukatia dem?
Eh, kama juzi nimekuta kuna mama alisoma message nyingine nilikuwa na kati dem fulani, sikuwa kumkatia hata alikuwa mcrushia, alikuwa mcrushia kwa nini fulani, nilikuwa tu job mate, unaelewa?
Eh, eh, eh.
Sasa si obvious nikatoka job. Sasa nilikuwa ni mshoaji, yani nilikuwa tu nimcrushia, si ati ilikuwa big deal yani.
Sikia vile nigga inajitetea.
Haikuwa story big deal, unaelewa? Nilimkuta tu nilimwambiaje, nikamwambiaje ati hiyo mstari ya mse fulani, "You're killing the boy of course, extra fresh air," eh.
Buda anakwambia kikilindi boy. Oh, ukamchapia line.
Yani nikamchapia hivyo, macha akasoma hiyo message, hata mpaka kujama alibambika mstari ni akaniuliza
Hata ubala. Aliona mwenyewe boys wangu ako na line.
akona like "You're killing the boy for sure."
Buda.
Pia speaking of nani Bien, pia Bien alidrop deluxe ya album yake.
Deluxe.
Alusa, ile Alusa wa Topless, big shout out manze.
Alusa, Yeah man.
Timeless music hapo pia.
Ilikuwa bado sio time.
Lakini mimi nitaka criticize, sikufeel ile
Ah.
remix ya Maisheri na Fally. Sikufeel nika Fally alibring Fally nika Lakini Bien alikuwa amesema alimchapia tu impromptu nidropie.
Akuba Awilo Longomba. Awilo. Yeah man.
Nasikia hiyo time Fally alikuwa na work on album yake. Enye ame drop by the Dubai Mayday.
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 Sina kuchezanga duguma kila siku. Sasa tulikuwa tuna aje kwambia tulikuwa tuna feel angeleta vibe ya Q Congolese.
Nigga imependa hiyo ngoma pause. Man, nika aliandika tu hizo lines mbio mbio, haikuwa all that manze, lakini Maisheri tu ingebaki ya Bien.
Juu ati ilikuwa bongoso. Zeti ilikuwa maisha ingebaki
Mi favorite Maisheri yangu ni tu hiyo ile single yake Bien.
ingebaki kwa hivyo. Man.
Lalusa Utopless ilikuwa deadly. Doba yako favorite from hiyo deluxe ilikuwa
Ilikuwa dead. Yo topa hiyo nini. Ilikuwa ile achana hala.
Wahala. Najua yako ni Wahala.
Ilikuwa ile fulani ile kwa bring vibe ya Q ama piano.
Yeah, ay, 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 ay.
Hiyo dubu inaitwa.
This guy, huyu mse anaipiganga huyu mjaka fulani. Prince Indah.
Achana hiyo Star Prince Indah kulikuwa na
Pia hiyo yake bedhe tuongele pia ya Prince Indah na Bien ilikuwa inaitwaje Dunia?
ilikuwa
Dunia iko mbio ama?
Dunia
Hiyo ni umesikia ngoma?
Nimesikia doba.
Hiyo doba ni deadly.
Ilikuwa baddest mbaya sana.
Dunia iko mbio. Ah, Indah, Indah, Alusa, Indah, Vananga Alusa, Indah.
Indah, Indah. Alafu unajua kibao Kijaluo kuliko bongo Kiswahili ina sound African hadi ana bring up African design nyingine crazy. Umeelewa? Yeah man.
Ilikuwa noma, ilikuwa noma. Sasa wewe unasema gani ilikuwa favorite yako hapo hivyo?
Hebu acha ni focus hapo hivi kiasi. Kwa sawa.
Sasa nigga, una trip. Huyu ni nigga. Kazi imeishika. Toka nje ulipe tena.
Ati Indah
Sasa unasema ulikuwa unasema favorite track yako kwa hiyo deluxe ya Bien ni gani?
Manze ilikuwa hiyo kuna vibe fulani ile bring kuna ile ngoma fulani ile nimesahau jina lakini ilikuwa before ile A student.
Hapana, A Student ni ya nini?
Yeah.
A Student ni ya Alusa You Topless, ni album.
Ilikuwa bien. Oh, Topless. Kwani kuna album nyingine imetokea?
Mi nasema deluxe, deluxe.
Ah, deluxe.
Kwani unafikiria hii remix ya Maisheri, remix ya Maisheri na Wahala zimetokea wapi?
Buda niko basi niko nyuma basi. Basi niko nyuma basi. Ah. Oh, hizo kumbe ni oh, ni deluxe oh, just hiyo doba sana lakini na feel
Na hiyo hiyo ni hiyo deluxe yake. Ni kaa season 2 ya album. Buda, welcome to world ya wasanii. Sasa deluxe kuna siku hizi wasanii wanapigaje?
ah,
Anapiga album alafu anakuletea sasa ni kaa season 2 ya hiyo album inaitwa deluxe sasa.
my EP album deluxe bado ni Alusa yote place bado.
Anakupigia ni kaa another verse. Sasa deluxe
Oh,
Sasa Bensoul, unakumbuka Bensoul ilikuwa Lion of Suda, akapiga deluxe inaitwa The Party, The Party and the After Party.
Leon Suda. Eh. Oh, hiyo juzi juzi. Oh, hiyo kina Namanga na Mangia na Manga Town.
Hatari, hatari. Oga baby, oga, tupatane boda, kileta vitu na manga.
Oga But they'll say ameandika wasanii wengi ma na manga na manga.
Ameandikia wasanii wengi madoba, big shout out man.
Hey, big shout out to that guy.
Wakenya wana do the most out here.
Yeah, man.
Pia Rema alidrop nini? Alidrop pia project this year, lakini najua kwangi mfano wa Rema sana vile.
Ah, acha nikuulize.
Sasa ni
Unajua kuna venye
Rema ni mdeadly bro.
Bado ni bed lakini bado na feel kuna vibe ile kuna bado kuna wasanii kadhaa nafaa
Ukumbuki wewe ndo uliniintroduce kwa Rema akiwa rapa, akipiga ma freestyle videos.
bana akiwa rap bado official videos Elcom deadly sana
Na alikuwa rapa mdeadly by the way. Alikuwa na trap, alikuwa trapper mdeadly.
mbaya sana
So ni aje umfeel siku hizi? Na vile siku hizi na feel ame evolve
ana feel bado na feel bado kuna venye yani bado na feel tuko vibe ya kina Burna Boy bado anafaa kupata kina Burna Boy respect.
ako A game. Lakini ukitaja top 5 unafikiria Rema atakosa hapo?
Yeah. Hizi top 5, maybe top 5 like top 3
Ama top 3 Nigerian.
Nigerian. I been like Burna Boy hapo hivyo Davido na Wizkid.
Surely mi nitadrop Davido kwa hiyo list ni Rema.
Yeah man. Ukerema.
Kama unabishana tupatane hapo kwa comment section.
Rema ni mbaya. Kwanza nasikia uchungu sana tumehata hiyo Hiyo event ya Shop Dem, bro.
Hiyo event fulani. Lakini Blanket and wine.
Tupatane Blankets
Tunauza machani zetu kwa hivi zote.
Mtapata hizi ma merchandise zote, ma portraits manze, ma outfits, high end shit manze.
Machani zote hapo hivi. Master Reggae, manze, Mona Lisa, Masai Woman.
Tupatane hapo hivyo. Manze tunapigia Blankets free promo. Muthoni Drama Queen as like kwa DM bana tuongee biz.
Drama Queen manze. Hebu still kwa DM manze tuongee biz about promotion.
Manze. So manze wase wengi wamedrop project, lakini to move on to the next one manze, on to the next.
On to the yeah. Yeah man.
Lakini before to move on to the next one, nasikia pia Kendrick anafaa kudrop project. Na tulikuwa tumeongelea story ya Kendrick na Super Bowl.
Kendrick Lamar. Ah.
Ulisikia hiyo story ya Kendrick na Super Bowl ama we uliacha kusikiza wasanii wa US kitambo sana?
Hiyo Super Bowl fulani hiyo event fulani hiyo NFL, hadi nasikia kuna bake bado kuna ile ya bake au kuna ya nini half time session ya nasikia kwanza performing half time hiyo session inakuwa big deal mbaya sana, inakuwa big deal like so tuna hadi kwa kusisa hizo ngoma fulani za nini matrappers, umeelewa?
Inakuanga event ya NFL, American football. Sa kuna kuanga na halftime session. Bebe kuna big deal, big deal, big deal. Sa
But kuna ngoma za saulika lakini wakifika kama Kendrick Lamar bado wata live long, ma legends
Legends, legends manze, of course. Sa unasikiaje bro? Ilikuwa imespark debate kubwa sana kwa internet juzi, ilikuwa inafaa ipatiwe Lil Wayne this year.
yeah man. Walitaka kupatia nani? Eh.
So unajua inakwanga hiyo Super Bowl, I guess inakwanga every year. Sijachambua sana into hizo vitu lakini
Ulichambua sana. Inakuwa every year lakini kuna bake na bado
halftime. Lakini ya baki inaitwangaje? Acha tuongelee kwanza NFL kwanza.
kuna bake
Sasa NFL ndo Super Bowl, unajua NFL ndo the biggest sport in US.
NFL, American football.
American the biggest bro, as in hiyo ndo kila msee uko crazy.
Unasema lazima niunge kwanza.
Eh, ah, wewe umenona bro, enda gym.
Ah.
Hawezi. So unasikia,
Anasemanga limelight bro, lakini they say bro ni kaa bro na watetemesha.
sikia, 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 sikia.
Yeah,
NFL sasa imespark debate, ilikuwa this year walikuwa wameenda New Orleans, I think.
eh, ni all
Correct me if I'm wrong kwa comment section again. New Orleans unajua ni hometown ya nani?
Yani
Lil Wayne manze.
oh, sasa kupatia chance.
So it was only right Lil Wayne ndo alikuwa the best served musician kwa hiyo sport.
God damn.
Alafu wakapea Kendrick instead.
Mm. Sasa unajua acha kwambie, unajua acha kwambie, nakwambia inakunga wewe fulani.
Internet iligo wild, wase walijam, wase mafans wa Lil Wayne.
Unajua Lil Wayne alikunga hiyo fulani ya crank. Unaelewa? Lil Wayne aliibuka juu ya crank.
Lil Wayne ako hadi wewe sahi unasema nini?
Mm. Unajua nabishana bado lakini Lil Wayne aliibuka juu ya crank, eh?
Ako hadi sahi.
Ah, wakosema mpaka sahii lakini unaje unajua kuna real hip hop, umeelewa?
Crank era ndo alipop sana tuseme.
Kuna yani real hip hop ni kufilisha vibe na feel niko into that deep shit, unaelewa? Hiyo ndio hip hop, lakini hip hop kuna genres out of it, kuna crunk. Unaona ukishow kuna crunk, kuna hip hop, kuna boom bap, ma old school, unaelewa?
Kuna boom bap za old school nini,
Lakini kuna hip hop bro, unaelewa?
ndo nakwambia una feel ni kama nani alideserve hiyo spot, Lil Wayne ama Kendrick?
Ukiwa ah,
Ni hometown ya Lil Wayne bro, kumbuka kumbuka, na Lil Wayne ni legend kuliko Kendrick bro.
ange lakini nachikwambie lakini na nini legend Kendrick legend saa hii Kendrick ni legend zaidi.
Hawezi kati ya Lil Wayne na Kendrick nani legend
Kendrick Lamar ni legend bro,
bro? What are you saying?
wallahi
Lil Wayne ndo legend.
acha kwambie
Basachi, nani legend?
Lil Wayne ni legend lakini Kendrick,
Nani amekuwa in the game for long?
Kendrick Lamar,
Kendrick ni mnoma.
yeah, Lil Wayne
Basi let's put it this way.
acha kwambie
ndo legend.
ndo legend, legend lakini unajua
Lil Wayne amekuwa Lil Wayne hadi Kendrick anasemangaje bro?
Yeah, Lil Wayne is dope.
Lil Wayne ndo alimuinspire.
Ni OG, yeah.
Kendrick amegrow akisikiza Lil Wayne bro.
unajua kuna time fulani kulikuwa hiyo time fulani ya crunk na bado kulikuwa hiyo time fulani ya 1990s huko hivyo wakina Tupac Shakur, wakina Big, unaelewa?
Na ni fresh.
Sasa nikuulize, nani legend?
So hiyo time acha kwambie hata akuwa Tupac hata kwa acha kwambie msee alimba real hip hop na cheki ile hip hop fulani na ku bring back into your unajua hata kwa akuwa nini,
Nani legend mwenye amekuwa in the game before you ama Una feel nika Kendrick ndo more of a legend than Lil Wayne? Juu Kendrick alikuwa na do more of old school kind of related hip hop ama
mimi na feel Kendrick atabaki kwa stand out, stand out for long time, unaelewa, kuliko Lil Wayne, unaelewa?
bro, Lil Wayne unajua ameinspire wase wangapi kwa game?
Ah,
Akina Young Thug au malil wote saizi wako in the game.
Young Thug.
Unajua nani amewa inspire?
Wa Lil Wayne, wallahi.
Kina Lil Durk, Lil Uzi au malil wote bro.
I get it.
Lil Wayne bro. Lil Wayne ndo alikuanga the first rapper ku dreadlocks Piercings, tattoos. Lil Wayne ndo alimake dreadlocks na piercings na tattoos zikakuwa cool as shit, bro.
Alifanya Sebi ilikuwa fulani ka say trap, unaelewa?
Ndo nakwambia ni legend, ameinfluence a whole generation, bro.
Eh, ah,
Saizi generation yetu, we tuli grow up tukisikiza nani?
za Lil Wayne lakini.
Mimi nani ame Lil Wayne ameniinspire style yangu.
Yeah, man.
Yo, alifanya hadi nikataka kuwa rapper, bro. Lil Wayne ni deadly.
Lakini unajua je kwambia generation, unaelewa? Italingana umefanya impact gani yani ya hip hop, unaelewa? Hadi kulikuwa Lil Wayne, kulikuwa na bado ma legends, hata bado hata
Kendrick ameinspire nani?
Kendrick ameinspire si wengi sana.
Hakuna, si wase wengi ka Lil Wayne as compared to Lil Wayne.
Unajua unajua Lil Wayne alikunga maybe alikuwa
Bro, unakujia na hii debate na hauna hauna evidence.
sawa basi.
Lil Wayne has it.
Hebu change on to the next one.
Lil Wayne ndo angefaa kupewa hiyo Super Bowl, lakini na feel bado ni justify juu Kendrick ndo amekuwa na the biggest, yeye ndo amekuwa the biggest name in hip hop this year.
Change on to the next one, bro. Hip hop, eh.
Kama vile alidiss Drake, kamdrag all kwa mud all the way up to sahii.
Manze. Eh,
Lakini nasikia nafaa kudrop album, so to stay tuned, to stay tuned, manze. Kendrick ni big league goat, manze, goat, goat.
tusikie mbaya sana.
Alafu sa on to the next one, manze, na kuna story fulani nilisikia, manze, imekuwa worrying sana, bro.
One. Yeah. Gani hiyo, bro?
Mademu wa Kenya, hata si mademu work nini, Kenyan citizens ama si, kwa sababu niko sure si Kenyan citizens peke yake, ma citizens wengi wana work in Lebanon, na Lebanon imekuwa under attack from Israel, manze, sahi
Eh, nimesikia hiyo story sana sana manze. But this story inachachisha mbaya.
for a couple of days.
Hadi kuna mafamili, kuna sa family fulani
Manze, ma family members wako huko hivyo, manze.
wako huko pia tuko so scared manze.
Manze jo, ni kunaendaje? Umefuatilia hiyo story sana?
Eh, fuatilia story sana manze. Nasikia sana dedi na bomb huko hivyo.
Israel inawabomba,
Na Israel watambui watu.
wanabom kila msee, mother, mtoi.
Wanabomb kila msee, tunacheki eh. Unajua,
Lakini si wewe ndio ulikuwa unanichapia a while ago that Israel before bombs a place wanapea wasee time kuevacuate.
yeah, man. Wanapatia si time. Sasa unachikiaje? Acha kwambie wase say like 500 500 500 500 people wamekufa Lebanon, unaelewa?
Kabla walikuanga wanabomba Lebanon. Walai, saizi and counting.
Wamekufa saizi. Na sasa yani hiyo ni warning. 500 warning.
Na Israel ni wa deadly, bro.
Ni wa deadly.
Unajua Israel ni wa deadly juu ya nini?
Eh.
Wako na 100% backup ya US.
Yes, ndio kilitofala hadi
Tukianzia tu hapo hivyo, si unajua majews ndo wana run US na majews ndo sijui ka tunafaa kuingia into topic ka hizi, lakini fuck it, manze.
eh. Eh, ni religion ni division, ni division. Division kufala sana eh.
So majews ndo wana run US.
Yes.
Economy ya US and shit. Seme tu majews ndo wana run the world in short. Na majews original ocha kwao ni wapi?
Ni alafu unasikia ile iliformiwa kikaa 19 hapo 40 something.
Israel.
Hata hakuwa na exist. Lakini Israel ni prediction ya God, unaelewa? Ni prediction ya God design.
Una believe Israel ni country ya God vile imechapiwa kwa Bible na
Eh, ni country ya God, bro. Yaani Bible ina predict vitu zingine, bro, ziamini.
every day imepredict vitu zingine crazy na zina happen say in real time.
Eh, crazy bro, na happen bro. Eh, real time bro. Eh, tuna feel manze kuna venye tu wenyewe
Walai, una believe in nini? Una believe si wote tutakuwa judged in the end,
misbelieving okay righteous bro. Eh, mimi na believe kuna judgment bro at the end.
si ndio? Hakuna vile wase wa wicked wataenda scot free.
Eh, wata utai mi uzi nikosea alafu uende mbali. Mi kwanza ex wangu bro.
Malipo ni hapa hapa.
Utai nikosea alafu uende mbali. Malipo ni hapa hapa.
Ah, buda buda.
Nitakulipisha.
So nakuchapia mademu wetu wako stuck in Lebanon.
Eh,
Manze, free free our Lebanese workers wenye wako huko Lebanon, we stand with you.
free ya Lebanese women. Nasikia hadi mabochona hepa.
Bana, si mamboch dosi wanahepa.
Wanaacha wakeja. Uko kwa keja unapata uko kwa Lebanon hiyo keja, uko solo, lakini uko freedom, umeelewa?
Uko solo, bro, dosi alihepa. Na nasikia saizi hakuna flights.
Uko freedom, unakula kwa fridge, unakula food, una doze kwa room ya lakini
Wanaenjoy. Lakini unasikia mabomu na kuna boom rush kila day, bro.
lakini acha kwambie hizo wata shoot place ka fulani ati wa shoot ka residential, watashoot ma place wametarget, wasemaje, tunashoot place gani, tokeni hapo, ana shoot hadi unasikia kuna news inatokea ati shoot, tunashoot pale fulani, tunashoot, tokeni, tunashoot Watu kama waseme wako tu hapo ndo wata affected, unaelewa, watakuwa affected.
Za government, parliament, wanachapiana ngase woni. Tokeni eh. Na Lebanon pia wana retaliate fire ama wamelalisha?
Lebanon, unajua Lebanon, Lebanon ni weakest countries as fuck, bro. Huwezi compare na
Na mbona Israel na nini ama kwa sababu lazima wakuwe threat,
hadi hiyo story, sijachambua story, sijachambua story vizuri, lakini
wakuwe hao ni ma threat to Israel, ndio wakuwe na nini.
ni threat fulani Lebanon, lakini hizi fika ligi, bro. Kuna Iran na Iraq, akiamua kustand up, bro. Ah, wanasumbua. Wanasumbua.
Walai.
Lakini division, hiyo ndio division, bro, inatoka kwa division, inatoka wapi? Kwa hizi religions. Unaona ni kuna Jewish, kuna Christians. Ni wase wana fight, unaelewa? Hizi vitu zinatoka zamani tangu mabro. Ilikuwa bro wa Ishmael na aliform Ishmael na Isaac.
Bro, siko 100% na hiyo history.
Kulikuwa na Ishmael, kuna Ishmael alikuwa Muslim na bado huyo alikuwa Christian.
Oh, kuna mwenye alitumwa sijui Afrika, mabro ni watoi wa nani, ni watoi wa nani, walikuwa watoi wa nani, wa Jacob ama ni whatever, manze wase wa Bible tuchape hapo kwa comment section.
Kulikuwa na ilikuwa different sijui ni Jacob ama ni whatever, man. Sijui kuna story, mimi sijui story vizuri, lakini manze
Naona nika tumeanza kuingia into politics, so it's only right that we talk about nini, Gachagua.
politics, division, man.
Gachagua amekuwa akimake headlines this week, ama for the past weeks manze nasikia analia
Vibaya sana. Gachagua anataka anasema mlima isiguzwe. Mlima.
analia Ruto amemtenga. Mi naona hizi ni sympathy votes tu anatry ku nini.
Lakini na feel kuna venye Ruto ameform coalition yake yo like Pentagon. Sasa ni Pentagon na take over.
What do you mean?
So umechekiwa cover ya watu watembea New York. Wamechukulia.
Lakini hiyo ni ufala, hizo ni mapiara za ufala, hizo ni mapiara za ufala manze, hadi niko sure maprezo hiyo US wanaona ati Ruto walking in the streets of what kind of bullshit, bro?
Watembea New York wanasemaje? That's, alafu derogation post, unaelewa?
Ah, hizo ni mapiara za ufala.
Lakini mimi si ni unajua kuna ushamba fulani, hata kunya kuna ushamba.
Tunakaa shamba.
Unya alikuwa toen kama speech zake.
Sasa hizo mapiara za ujinga.
Alikuwa toen kama speech zake.
Ah, lakini kutoa si ati imaanisha ati
Ah, Unya alikuwa cool kid. Yaani alikuwa smoke weed, alikuwa smoke weed hizo maenzi zake.
ni cool kid, ni cool kid. Lakini tunaelewa by the Ruto ametoka si cool kid. Hizo ni vitu zinamfascinate, I guess.
Na anaka ni Mkristo Mkristo.
Akitembea in the streets of New York ana feel.
Unajua unakumbuka ile wale wa ukiwa high school.
Ah.
So umepelekwa high school na mother. Business tumesema ocha bro pale, shout out to ochas.
A big shout out to the Westerners, wase wote wamesomea Western.
Wase ocha wote. Mimi niko soma na wase wengine washambule, washambule.
Magwazi. Tati.
That
Watu wasema form threes.
Form 3 bwana, you bwana, I'll beat you bwana.
Bro. Form three, form three.
I'll beat you bwana.
Bro. A big shout out to wase wote wa huko hivyo.
But kama umesema hizo masenza hizo macho za Western huko.
Lakini hizo machuo zilikuwa na ufala.
Hebu I'll beat you bwana. Mi kuna venye mashenza huko.
Kulikuwa na masheng. Alafu pia mimi niko privilege juu nilisomea Nai, alafu nikageta chance kusomea huko.
Alafu bro, huyo bro licheza
Sasa manzi, hizo ni worlds mbili apart, ni different, bro.
different walai. Kama unasema Nairobi alafu unasema Ocha.
Nairobi ilikuwa form, bro, tunakwambia hadi tulikuanga letters.
Aya kuna
Kulikuanga na maprefect wa letter.
unasema unasema nini? Si pale tukiwa si tukiwa high school.
Ocha, letter ni illegal, ukipatikana nayo ni suspension, sijui unapigwa, ilikuwa ufala.
Unachujwa suspension. Kwanza mimi nilikuwa demu yangu anipulizia hadi mara shika leta uski. Anipulizia hadi mara shika leta. Leta fungu hivi anapiga pu. Madem kadhaa wetu tumewaleta.
Lakini nasikia ulikuwa ukipiga marashi kwa leta, hiyo ink ya biro itaspill.
Ina spread lakini unapiga kwa mbali.
Ndo asikie ati huyu msichana ananukianga.
Kuna mademo kadhaa niliteka na hiyo stock.
Mama rashi kwa leta.
Hadi sasa nasikia nime
So usikiaje, bro, si AQ, big shout out to malumina wote wa AQ.
Kulikuwa show hadi email.
AQ tulikuwa hadi na prefect wale maleta, bro. Ilikuwa kitu iko appreciated, iko embraced na the school administration manzi, mnaweza tuma maleta, ilikuwa 30 bob kutuma leta, alafu kulikuwa hadi na advance option ya express, unatuma letter express.
Eco Express.
Sasa wase wa 30 bob ilikuwa inakawia I think for 2 weeks, na wase express inapiga within sijui 3 days or something.
3 days or something.
Sa express ilikuwa 90 bob, alafu regular ilikuwa 30 bob kutuma leta.
Sasa Express umesha unazituma in daytime na ina respond in daytime.
Express ulikuwa unapelekea ni secretary, alikuwa anaitwa secretary ama secretary wa chuo.
Ah,
Correct me if I'm wrong hapo hivyo. Secretary wa chuo unamtumia leta express, inafikia dem within 3 days.
Inaenda express 3 days. Oh, 3 days ilikuwa
Alafu hiyo ingine ya 30 bob ilikuwa ina take sijui ya week ama 2 weeks.
Basi sasa sisi tukiwa Western, Western ilikuwa ati kama besheko na funky.
Na busy ya leta ilikuwa on bro, nakwambia nilikuwa naunda gani. Eh, funky.
Unachukua in 3 months bro, leteko reply iwe. In 3 months ama
Ndo nampatia anaenda wamfinyia.
unampatia unafinyia alasha spoti.
Na mode akiona ashawachachi. Ah, some bombo class shit manze.
Aya bana. Ati unachukua unaambia nimekuwa na funky na nimenesi na wewe, nimebambika na wewe sana.
Ndo class ilikuwa fala.
Utangoja msia wale watongaji wale Catholic ICU ama YSS
Okay. Oh, ICS ndo watume.
wakuja semeaje?
Unakumbuka hiyo vako ya Butere Girls na Butere?
Oh, ude aliingia box, ude aliingia box nilimkatianga last time.
Eh, ati anakudai
Unamkumbuka? Hata ukumbuki umetuma lita kadhaa.
maleta kadhaa.
You know?
Eh, umetry kati ya wadem kadhaa hapo hivyo.
Umetuma wazee kadhaa ndo. Hadi ilikuwa crush fulani umeniambiaje ati umempata kwa YSS.
Eh, bro. Eh,
Nikuza gani?
YCS. Eh, YCS alikuwa ah,
Deso! Ukaniambia Deso. Kumbe ulipata crush wako fulani hapo hivyo.
unakumbuka Deso? Na nilikuwa nashukuru wewe na Deso mlikuwa mnadinyana mkiwa wadogo.
Ah, alikuwa mi nilikuwa napenda malesi tangu zamani, elewa.
Bro, niambie ukweli. Lakini kuna vile ulikuwanga idhaa.
Si mi bleach out your face, me I don't care.
Bleach out this kid. Speaking about bleaching out this kid.
You be like
The king of bleaching out this kid.
yo man,
Vybz Kartel, the world boss himself.
the one boy.
Eh, umse bedhe, big shout out to the world boss. Manze, umse respect na respect.
Manze, mse
Ameinfluence pia a whole generation.
ameinfluence unajua Jamaica, yani ameinfluence Jamaica like hadi amefeel Kenya, hadi asema Kenya ni a big part of him.
Sa unasikia hata Jamaica ameinfluence Kenya. Au lipa youths wenye wanapiga saizi genge na Banton wote ni proteges wa Vybz.
Ikayole bana wasikia Vybz Kartel yani hadi mse design
So unasikiaje amesemaje World Boss? Amesema anakam Kenya next year 2025.
Buda hiyo siku naingia na kaduda kangu naingia na kaduda kangu pale mtaani kapolite, alafu niko jingba, niko taxini, nimeform taxini ya
Ay, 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 ay. Katululu yako polite. Ai. Taxi ni ya jana.
ya jana bro. Wewe unasema nini wewe?
Eh, bro, itakuwa maza, itakuwa maza.
Itakuwa bad, nikishua wakeza kina kaa kina MC Jakiwa.
Eh,
Jakiwa nani? Zendiambo. Jakiwa. Zendiambo ya kitambo.
Zendiambo. Big shout out, big shout out.
Chuma la reli hiyo, maslang zote zimetokea kwake.
Eh, ni Chumareli. Eh, Goda.
Goda tena. Lamba hadi lamba lolo, lamba lolo toka hivyo one legeo, lamba lolo.
One lege. Hadi Lambalolo ni Zendiambo.
Lamba lila lolo.
Ah, ah, iko Zendiambo.
Ilikuwa Zendiambo bro.
Walai. Ah, big shout out, enough respect.
Manze huyu ni wa zamani bro. Sasa nikushow mayouth manoto watokea pale bro. Bro, make sure umeka simu yako kwa mbosho, umeacha simu yako kejani.
Unasahau akina nani bedhe ma MC wa Kenya wametuinfluence.
Mi hadi kuna modi hata hiyo.
Unakumbuka maenzi za kina Supermarcus nini nani
Acha kwambia sasa kuna maodi, acha kwambia hata ukienda kwa show nani? Ukienda kwa show ya Vybz Kartel, watakushoaje?
yeah, Zendiambo.
Watakuscott kazi amekuteka. Aitwaje jambo? Amekuteka anakushoaje? Ati unatenje? Kwao ni wapi? Dandora, hata natoka huko. Twende kejani.
Tuende kejani.
Nipe simu yako.
Anakuwa ndani kejani.
Anakuanda hadi kejani bro.
Nasikia siku hizi ukihandwa hadi unatoa ganji ya M-Pesa.
Bro, kuna siku nimeenda
Si ganji ya M-Pesa, as in unapeana pin.
unapeana pin bro.
Ukiibiwa tenje siku hizi.
Unapeana pin bro. Hadi uski nilikuwa place fulani it was maili 7 bro uski.
Niku genje. Maili.
Maili bro. Nasikia ati huko ati ukizima ati ukizima unachanga simu kwa counter.
Big shout out to wasee wa Maili. Ndio usiibiwe.
Usiibie kwa mtaa. Sasa alafu na ukienda home pia unapata majamaa pia wako updated.
Usiibiwe ukienda home.
Wajua pale ulilewa, wanakurudisha hadi pale ulilewa kaambiwaje? Wewe wanaambia huyo msee wa counter.
Leta hiyo tenje. Eh, leta tenje hiyo mzee.
Wewe leta tenje ama kasi hivyo leta tenje.
Ay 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 ay.
Unaharibu biz mtaani wewe. Achilia makasoma ndio tenje zao mtaani.
Eh, ni kungori, ni kungori my brother.
Nikugori unaachilia mtaani unaacha simu yako inakubali
Eh, mayouthman, hao mayouthman wote unajua nani amewa influence by the Vybz Kartel.
Vybz Kartel bro. Vybz Kartel ame influence hadi huwezi ka only per generation.
Au lipa generation man. Eh, bro, on to the next one kwa Urui, badness in the streets.
Kurui badness in the street, yeah man.
Nimecheki manini Kanjo versus Bodo.
Ah, ah.
Umechekia vida?
Bechikio amekulwa soki amechanganisha toao vibaya sana.
Si nilikutumia. Wow, wase wanatreat hii wase by the our take any shit from our wase wa gava.
Eh, eh, from government. Unajua government ina boss hii ma design government ina boss sana.
Eh, wase wamechemka mbaya.
Hakuna kitu na katika gavati una kazi ya maisha mtaani.
Hiyo video ime nice.
Huyu amekula mimi na makanjo ni watiaji sana.
Kanjo versus sema kulwa soki.
Unafaa bondo design nyingine hata haifai.
Bedhe makanjo wanakuanga watiaji. Makanjo.
Watiaji sana. Sijui kama umekuwa pale, kama umesoma Western.
Kona ubombo, acheni wase wapige bizi.
Kama umesoma Western. Ama bombo walikuwa wanakubali ati ma prefect wapige ma prefect wapige ma nini ma student.
Walikuwa kama prefect. Bedhe makanjo walikuwa kama prefect.
Mi wale na prefect wa Western pale hivyo naweza mtia mangumi.
Walikuwa watiaji, unapigaje stude?
Naweza piga mangumi.
I hope hiyo shit siku hizi. Na kawe ni stude unaochishia.
I work out manze.
Usiwahi kubali piria kupige.
Usikubali, rudisha.
Mkule masoki hapo mafaul, hiyo ni ujinga.
Mtu alikuwa mnyonge, mtu alikuwa mnyonge mbaya sana, alikubali kula masoki.
Mi nilikuwanga na tetea huu fala ananiambia nini?
Wapi? Jamaa alikuwa doa.
Unakumbuka ni mara ngapi nimekutetea bro?
Wapi lini?
Nazua na wase hapo hivyo.
But then jamaa alikuwa alikuwa
Mi mavita zote naingianga juu mse. Natetea huyu mse. Hadi juzi nikipigwa na Makamagera.
lakini mzee nilipata
I was trying to defend this motherfucker here.
sasa usiku moja tumetoka tumejibeba tu.
Ah, tulishachapa hiyo story, tulishachapa hiyo story previous podcast. Sijaibishe tena.
Tusijibishe tena kwa madonda. Madonda kumaliza.
Sasa ma prefect walikuwa na ubombo kama kanjo.
Ama kanjo. Ubombo kama kanjo.
Walikuwa masoki.
Hadi mi kuna siku mi
Mi ni nice bedhe vile niliona ka walikuwa budako hizo manzi hizo.
unacheki kama mi madere fulani shoaje. Hata karao hadi na kesi yako kuliko kanjo.
Kuliko kanjo.
Juu kanjo ni mtiaji.
Mtiaji.
Mtiaji ni ufala sana.
Ni kama upate, lakini si ati msifikirie any type of way my fellow ati my fellow izeni hata sijui niongelee story ama nisiongelee, nishachoma.
Nika Ongelea bro, ongelea.
Ni kama ushikwe na karao mother, mdema mama. Una realize vile wanakuharasingi na design ingine, ni kama insecure, ni kama anataka kuprovia.
Wanakuwa rosigidi zingine. Nikako insecure, nika utahepa. Hey bro. Kwanza unakumbuka leo si mode madam amekushika kwa kesi.
No offense to the women. Exactly. Mode mother anataka kuprovia mbele ya wana wa
Akupeleka kwa keja. Akupeleka kwa keja, akupeleka kwa nini hivyo nataka wanaume kwanza, wanaume wanataka kushainia, wanakanyaga.
staff room. Alafu sasa wanaume anataka kushainia.
Wanakanyaga kanyo.
Ah, ilikuwa ubombo manze, ilikuwa ubombo.
Liko bombo, alikunga wana
Wanaume wanataka kushainia hapo hivyo.
Lakini hapa nini hapa makanjo wanafaa kanyagwe.
Makanjo makanyagwe mbaya.
Si ati nini, ati wanafaa kanyagwe design nyingine ufala.
Hadi makarao, una feel kama makarao hapa pia wakanyago. Ile story ya ule boys alikuwa anaitwa Jenny Ian ama ule alikanyaga karao mafaul.
Ngani
Unamkumbuka?
lakini kwa ganji usikate karaka ni utaka
Kaidi safara.
utakutwa, utaumia, utaumia my friend.
Utekwa ndani kamiti my brother. Lakini wanafaa pia waonyeshwe lesson. Unacheki juu wanapenda akishika shati za mabare.
Wanaonyesha lesson ushakuja mi kwanza kuna makarao fulani na kuna wajinga kwanza kupata na manzi yako anakushainia nikate amepiga kambi unacheki nikaa amepiga kambi yote yote, amepiga ngayo kambi akushainia yote yote, ametoka hizo yote Iganjo itoka Kiganjo pale makarao wa training sasa atakushainia mangumi.
Shanga rada yako ni gani master? Shanyenyekea. Nataka kushainia. Ni kama bouncer. Akushainie. Blood clot manze. Kiganjo pale. Ni mafaula hapo hivyo.
Kupata na manzi yako usipatikana karao usipata wrong side na manzi yako.
Ama bare. Kwanza ni heri mimi nipige mangumi kuliko nipige mabare. Unajua mabare sasa madharau.
Kwanza kuna kwa baraza hivi hii ni madharau.
Bare kwanza ukipigwa hii. Hii ni madharau.
Make sure you work on yourself.
Lai ni kule mafaul tu hapo hivyo.
Ukipiga hivi, ukipiga bara hivi, make sure you work on yourself bro. Hakuna
Amekudharau mbaya.
kudharau vibaya sana.
Ni kama bouncer bro. Bouncer akikuonanga na demu yako anatakanga sana kushainia.
Ataka mi sasa kuna bosa fulani hapo hivyo. Tumeenda nini high end hapo hivyo. Sasa unajua mi obviously napenda kujoy ride mi sichochi, napenda kujoy form. Unajua mi najipatanga IC, najipatanga IC time zingine hata nashangaa najipataje IC?
Hadi jipe, hadi form ijipe. No, make sure me like and subscribe ndo form yetu ijipe.
Kuja najipata IC time fulani na kagali na tuko na ka light skin bro, si ka light skin kako na nywele tipsy tipsy, umeelewa?
Girl is one.
Tu
Mtoto wa kiasili ya Kiarabu Arabu.
kumbe bosa sa sojua sa dem
Mijikenda Mijikenda.
invite pia ni ameteka huyu ameteka Mwarabu na kumbe bosa amejua huyu Mwarabu ni weak point.
Amemteka.
Wacha kumtishia hapo hivyo.
Akaanza kutishia huo donga sasa mwenyewe amewaita form.
Anatishia Odonga mbele ya mazi yake. Huyu Mwarabu ana trip bana.
Ah! Mabouncer manze, wachange hizo mavako manze.
Lakini nakumbuka huyu bro wangu mmoja hapa na mtinje zingine
Mimi nakumbuka kuna siku tumechujwa nimechujwa club.
klabu Golden Night. Lakini uko professional club wewe.
Ay, ay, ay. Eh, manze unajua mimi nilikuwa mdogo hizo matime.
Sasa alafu ulikuwa dunga una vodu una kiusanii na wewe ni kajana kadogo.
Alafu nimedunga kiusanii. Sasa mabouncer wanaona tu huyu kijana, huyu ni kijana mdogo anataka kuja tu kudance dance hapa hivi kwa club.
So uski mimi nilikuwa na mimi natembea hivi.
Nilikuwa nachujwa kwa maclub.
Mike anaweka kando, bro anaweka kando.
Mimi niko kando, ndugu yangu anaingia na tunatoshana
Sasa inabidi na sacrifice narudi kwa bro wangu.
miaka. Inabidi tumetoka tu hiyo club yake nimewakazia form mingi bedhe zeni.
Tumetoka tu nje hakuna otherwise bana. Hakuna otherwise bana.
Ay, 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 ay.
Kazi ya form mingi lakini
Wallahi, wallahi, come to think of it manze.
lakini inafaa tu mabosa pia na
Eh bana, hataki idea hata wanakuanga na utiaji.
don't judge a book by its cover. Juu huyu jamaa anatulia form.
Kumbuka ile siku saa tulichujwa ilikuwa inaitwaje huko Next Gen.
Ah, Next Gen gold ilikuwa Golden Ice.
Ilikuwanga bukla, ilikuwa bukla gani? Ilikuwa Golden Ice.
Hizo time maklabu zilikunga mazee zilikunga maze
Bash ya Ann, big shout out to Ann manze, the real one of the realest friends out there manze. Golden Ice ilikuwa bash ya Ann.
Golden Ice
Tumeenda, mi nimepiga luku yangu kisanii, durag pale, checked pants, my G, Vans.
safi, Durak pale. Nimesho brangu usidunge hivi ufala fala, utachujua utaweka kando.
Ay, ay, ay. Bouncer ashanieka. Ay, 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 ay.
Tumeweza kubagini hapo naambia yo tunaofa dola kata bado alafu kani siku ni maswara ukienda club kani siku maswara bochwa bouncer enda home juu kuna vile tu bro wangu alilala kwa
Fuck. Tuna offer do, mnataka do ngapi nini? Hawadai. Enda home juu mimi sasa, acha niwachapie sasa. Tumechujwa club, si ndio? Sasa si bro yangu ni mloya, imebidi amekama mimi.
tulikuwa watoto hiyo time yani man.
Sasa tukacha tu Anna
Waingie kwa club tukasema tuende home
na shodis wengine wapate twende tu home ama tumeenda hapo hivyo chini tunasaka Uber.
tunangoja Uber hapo nje.
Bro, makarao wako on, wako on kaizi light zetu bro, washatukuta.
Uko on, uko taxi kwanza Mombasa Road. Ishakuta unafanya nini?
Hey, vijana nini, washatusasua.
Umesasua, imagine umesasua mimi bro wangu. Bro wangu alikuwa ameonea time na katoto akashikwa
Mi wame karao ashani anza kunishika njwanga, unanishika njwanga kana
makende bro kashazua.
nimezua hapo hivyo, wewe huwezi nishika njwanga, I know my right.
Unashika makende. Mimi niko nimeshika makende. Mimi niko nashika makende hivi nasema
Eh, gofa nini?
huyu ni anafanya nini?
Eh, gofa nini?
Lakini nakufa kiuji unajua uki mishoga lakini unashika makende unakubali tuna juu ni makarao.
Eh, bro, gofa nini? Unaitikiaje msee akushikia njwanga? Makarao, unaweza itikia karao kushikia njwanga juu ni karao ati. Hawezi zua, hebu tuambieni hapo hivyo. Basati unaweza zua?
Zua.
Ah, unazua?
Eh, mbaya sana.
Eh, unashikaje njwanga?
Sasa sisi tukubali kushuma njonga zetu. Sisi tuka free.
Na sasa hiyo
Bro wangu naye akashikwa.
sasa mimi nikashikwa. Huyo karao nimemche my brother.
Sasa sisi but then sitepe kwanza elewa.
What's going on? Eh, mnyanye wetu mnyanye wetu waki
Ah, wakishua
mnyanye wetu wa Kimasai anaamua zi.
hapa tupige swali kwanza hapo cut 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 cut.
Mm.
Sasa mimi nilikubali kushika njoanga. Bro wangu hapa ni nani?
Ai, usiwahi kubali kushikwa njwanga.
Akakata kushika njoanga.
Unless kama we ni gay.
Ah, mimi nilikubali tu wajuaje ama karao saa unachikiaje?
No, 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 no nini. No offense to all the gay people out there.
Mi nilishikwa njoanga niko mi niko sawa, mi sina mawidi. Lakini bro wangu akishikwa njoanga akasema this is my right. This is my right. This I know my right.
Hey, how the fuck are you going to violate me bana in that way?
You do, kwani kwani you know my rights?
This is some bullshit manze. You have no right manze. This si tulifunza these are my private parts.
Alienda jela, alienda jela, alienda jela.
Private parts. Buda.
Ati kwani makarao mahomoko nje, tuambie ukweli.
Nilienda up nimelala stage hiyo siku.
Makarao pia mwache ujinga kuna ufala, mnashikanaje njoanga?
Ah, wako na ufala, wako na ufala. Makarao, mapiri, makanjo, na mabouncer,
Ah, makanjo, mabounsa. Mabounsa pia nyinyi hamkosa kazi.
mwache ufala, blood clot, blood clot.
Mabounsa wanataka kushainia tu uko tu nje viufala ufala, hatupendi ujinga pia.
Manze. Alafu kuna story fulani hapo hivi bro.
Ah,
Bana ya role model wangu bana.
gani hiyo?
Savara, Savara, Savara.
Alindi nini Savara?
Ah, Savara manze kuna EP yake.
Kwa sababu sasa nisikia Savara ati anafaa ajitokeleze kama Savara Savara Savara.
Ah, zi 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 zi. Mi sina hizo mavako za maluka like hizo some bullshit.
Eh, look alike.
Eh.
Na wewe mbona ati you look like Savara kile demo kama ati
Me am my own man. Kuna wase, hadi mama wa kwangu sasa ndo alifanya niko na hiyo idea ni
Demu yako anakuchocha hapa nje.
tunaka lakini hiyo time nilikuwa na Madrid, lakini kuna venye tulikuwa tuna hadi nilikuwa niulize mzae
Demu yako anakuchocha. Demu yako anakuchocha hapa nje kwa Chris Brown na kwa Chris Brown.
kuna
Mimi kuna mbio na kaka Chris Brown na kaka Chris Brown kweli. Unataka kupiga na bouncer?
Ah, huo demu wako huo wako hapa kwa demu yako. So unasikia Savara EP yake alirelease, alikuwa amerelease EP moja mbaya, si unaikumbuka?
Yeah man.
Inaitwa No Overthinking.
Hiyo no overthinking. Eh, hapo juzi juzi
Madoba mbaya yani.
ilikuwa baddest.
Ah, Savara ni deadly.
Eh.
So unasikia maheta kaa nyinyi
Oh.
walienda wakamstrike for copyright, bro.
Wala, sio album, hiyo album iko area.
EP ikatekiwa down manze. Ni EP bro. Tulidiscuss difference za album na EP.
EP na album.
Ushasahau.
Kwanza difference ya EP na album gani?
EP inafaa kuwa na 6 tracks.
Ah, six tracks.
Album inafaa kuwa na ni 12 ama ni aje Versace? 12 12 12 going on.
Yeah. Ah.
Na kitu yenye sijaijua bedheni ni kuna kitu inaitwa LP na mixtape.
LP. Kwani Premier League nini?
Difference ni gani hapo hivyo?
Nini LP ni Premier League nini?
Sijui, tuchapie hapo kwa comment section. Anyway, sasa hii ya Savara ilikuwa EP.
Eh. LP.
Ilikuwa deadly. Ilikuwa deadly. Sam hater aka strike, akachapa copyright strike. Sijui ni ngoma gani imechapa copyright strike hapo hivyo.
Lakini kuna venye unajisikia msanii underground alafu unajisikia ati league zetu zimekopiwa.
Ikatokwa
Sasa zimekopiwa wapi? Ati no, wewe ni underground artist alafu lakini unajisikia ati umekopiwa.
zi ati umekopiwa. So Savara alipatana naye wapi ndo akakopi? Tulia, tulia. Unless go ulikuwa na studio.
Tulia.
Uki make claims ka hizo present my receipt.
Ma receipts, tujue radi gani.
Kama ulikuwa studio na Savara, rusha hapo mapicha, patie Edgar, Edgar ko ready kutupatia tea.
Bana, kuna venye alafu kuna venye Edgar manzi ame lost.
Ah, naona siku hizi yako YouTube ama huwa kwangi Edgar
Ah, ni Edgar lakini Edgar alikuwa mtiaji.
YouTube. Lakini hiyo ya YouTube I guess ameemploy wasee.
Ati mi kuna time nimesikia sex tape fulani imeleak. Sasa mi kwenda hivi ati na try kwenda sasa Edgar ndo alikuwa mwenye hizo mading za sex tape. Naenda hivi ati naambia kuna sasa nimeingia Telegram. Unajua zile forms za ingia Telegram. Ati Mike join Telegram.
Telegram na wasee wa perverted magwati
Ah, mafriki. Sasa nimeingia kwa Telegram ya nani? Nimeingia Telegram ya Tongaje.
ya BN
Yeah. Nataka kuona porn, nataka kuona like ngoti ya slave fulani like sisi mtaja.
Edgar Obare Ngwatiana. Manu
Nasikia ati anaambiaje?
Millicent Omanga nini?
Ati Edgar Bell amelipia ati hiyo nudes. Ati lipie M-Pesa.
Oh, ulipie. Baby anachajingi wasee for hizo nudes.
Lipie M-Pesa. Eh, achajinga sefa hiyo nudes.
Nasikia hadi mi yenye nilianza kusikia anacharge wasee, nasikia alikuwa anacharge wasee for nudes za msanii wetu Buti Butros, Lakini hiyo jina yake Buti Buti.
Hiyo ni ngwana. Ah. Buti anachajaji. Kwani ni shoga nini? Kwani atakuza mboro ya mtu nini?
Pause.
Acha ufala. Hapo unajiangusha mtu wangu.
Manze, lakini sasa anauzanga manudes za wasee.
Ah. Kama uko na the hottest tea, unapatia pesa bro.
Lakini Telegram bro, Telegram
Ati umeona Otile Brown, usikie umeona Otile Brown akiingia na dem kwa Airbnb.
akiwa ndethe, piga picha mbio mbaya hizo, utauzia Edgar alafu Edgar uzie wasee wengine.
Piga picha alafu Edgar Obare, alafu unajua mimi ni connector. Naweza link up.
Uko na manudes za wasee,
Ambegega na alafu nakwambia ndatumia Edgar Obare na kupatia pesa.
uko na ma exclusive za wasee nini?
Sina exclusive lakini naweza kwambiaje? Mkae rada huko nje. Kwani unajua ni celeb?
So unasikia bro, anyway,
Ukae rada naweza kuanika.
naweza kuanika
Edgar Obare protect Telegram. Unknown address.
bro. Sasa finally hiyo EP ya Savara imerudi online manze.
Yeah man.
Tungekwanga na ile nini ya kina Mike Check ya chu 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 pu.
Pull up lakini sasa tuna hizo vitu.
Tunge nice. Amerudi manze.
Ah,
EP yake imerudi, No Overthinking.
no overthinking.
Stream hizo madoba ni mbaya, ni mbaya. One of the timeless musics.
Yeah man.
Tulikuwa tunaongelea manze. Bana, on to the next one, on to the next one bro. Nini umecheki may happen this week yenye?
Vitu zimecheki Cardi B bana. Cardi B adinyiwa.
Labda ya boy ama
Hiyo story bebe ni fucked up.
Ni factor, bro.
Juu nasikia Offset alidinya,
Mimi siwezi kubali demu yangu adinyoke na mimba.
Offset alicheat Cardi B akiwa na mimba, alafu Cardi B akamcheat akiwa na mimba.
Alafu Cardi B akamcheat akiwa na mimba.
What the fuck? Hata kama ni revenge, bro.
Alikubali kudinywa akiwa na mimba msee. Unaweza mimi siwezi kubali.
Unadinywa ukiwa na ball. Ah, hapo umestoop to a lower
Because first of all siwezi kubali huyo mtoi ni wangu ama nini.
umestoop low, very low.
Mimi siwezi kubali mtoi kani wangu.
Utadinywaje ukiwa na ball?
Shit happened.
Eh, unaweza kubali.
Unaweza kubali ati baby mama wako anadinywa akiwa na ball in the name of revenge?
Nili happen really.
Eh, wanasema hivyo.
It happened. Alisema I did. And Offset alicomment kwa comment section yake, alikuwa ameingia live.
Offset ana claim Cardi B,
Offset alicomment kwa section yake.
ana claim Cardi B alidinywa,
Alinywa na nini after.
alidinywa akiwa na ball yake. Una imagine? Fuck.
Nani alidinya?
Sasa hiyo haijalishi.
Maboy, lakini hapa iko Kenya wakisha dispose. Eh, mimi ya Ariana sema I fuck Rihanna.
Eh, wa
What the fuck?
Give the shit, yeah,
I fuck Rihanna.
Issue
Wasi anakuanga amekufia Rihanna, mi sionangi ka Rihanna anakuanga all that.
Affecting. Unaona kwa what's the application nani?
Forehead nini nini. Eh?
Silver Saroma. Saru.
Celebrity, celebrity crush.
for brother.
Eh, ni Silver Saroma.
Bro, the this sijaifikiria hiyo shit.
Eh, uje kuwa celebrity crush Mkenya.
Kenya kuna udem